Tunafunga safari kuelekea eneo bunge la Kabuchai katika shule ya msingi ya Skata waliko wanafunzi 19 kutoka mtaani. Kwa njia ya simu, mwalimu mkuu Godfrey Agutu anatupa ruhusa ya kuhoji baadhi ya wanafunzi pasipo na kutatiza masomo, na anatueleza kwamba wanafunzi hao wamechangia pakubwa hadhi ya shule hiyo.
We have 19 of them in various classes. They are the most disciplined and responsible pupils in our school. Some of them have a leadership position. The current chairman of the school of the People's Government is a pupil from that restoration center.
Kijana Jack Ayub mwenye furaha kuokolewa kutoka mtaani ni mtahiniwa mwaka huu 2020.
Maisha kule mjini yalikuwa magumu, magumu tena sana, lakini kufikia saa hizi nilipochukuliwa, saa hizi nipo shuleni, maisha yalibadilika kabisa. Masomo nipo vizuri. Tangu niingie shule hii nimekuwa naongoza kila darasa tangu niingie.
Mwenzake Joseph Omuse, mwanakandanda, ametumia fursa hiyo kucheza hadi ngazi ya kitaifa.
Tulicheza ya primary, nilicheza, ilikuwa inafaa niende mpaka national, lakini umri ikaniweka nje, so hapo ndio ikaleta shida.
Mwanzilishi wa shirika hilo Mchungaji Joseph Mukolwe anatueleza kwamba alianza huduma hiyo mwaka 2009 kama wito kutoka kwa Mungu, na ilipofika mwaka 2014 ndiposa baadhi ya vijana waliomba kupelekwa shule, na kutimiza hilo limekumbwa na changamoto sihaba. Kumiliki 30 hao likambidi kukodisha chumba hiki cha hao vijana mtaani.
Mwisho wa mwaka wa 2015 tukawa tumetoa vijana 30 mtaani, na kuanzia wakati huo mpaka saa hizi tuna vijana 30 ambao wanaenda shuleni. Vijana 8 wako katika shule ya upili, vijana 2 wako Kisiwa Polytechnic wanajifunza kule, na wao wengine wamebaki wako katika shule ya msingi hapa Skata RC Primary School. Wanaendelea vizuri. Tuna changamoto. Changamoto yetu ni kwamba kuna vijana wengi sana mtaani saa hizi wanataka kwenda shuleni. Kila siku wanaomba na wanalia ya kwamba wapate kutoka mtaani kwenda shuleni, lakini changamoto ambayo tuko nayo, hatuna mahali pa kuwaweka. Hii nyumba ambayo tumerent mahali hapa inaweza chukua tu vijana 30, na hao ndio tuko nao mahali hapa.
Mukolwe anatueleza kwamba amefanikiwa kuokoa baadhi ya waliokomaa kwa kuwapa uwezo wa kujitegemea na kuasi maisha ya mtaa. Hii hapa sauti yake Kelvin Ouma.
Hapo nyuma nilikuwa street boy, but sasa hii maisha yangu naona imebadilika. Tulikuwa na street boy mimi na ndugu yangu. Ndugu yangu akachukuliwa, sasa anasoma kwa darasa la 8. Mimi niko na kazi yangu hapa, nafanya boda. Kulinganisha maisha ya kitambo na sasa hii, naona sasa ni afadhali juu niko na nyumba yangu, nakaa vizuri.
Vijana hao wa shule ya msingi wanataja kwamba maisha ya mtaa sio mwisho wa nyota yao kung'aa.
Kwa wale ambao wako wangali kule, wazidi kumuomba Mungu, kwa sababu mipango ya Mungu wanga haijulikani. Wakati wote Mungu atafungua milango zake nao watafanikiwa pia kupata msaidizi pia.
Patia moral wale ambao bado wako mtaani, wazidi kumuomba Mungu kwa sababu aache watu wake, atawasaidia. Alafu serikali ikapate kutuona na itusaidie.
Mukolwe Joseph almaarufu mchungaji wa chokora mjini Bungoma anaomba udhamini kutoka kwa serikali na wahisani kujitokeza na kumpa msaada wa kutimiza ndoto yake. Wachanga hawa waliokuwa wametelekezwa katika jamii wamekuwa nguzo muhimu katika shule ya msingi ya Skata, na wana matumaini kwamba maisha yao yataweza kung'aa hapo kesho kupitia masomo wanayoendelea kwa sasa hivi. Wanji Sostine, TV47, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.